Vipi hapo? Mbona umebunda tu?
Yaani jana nimeota ndoto yenye uhalisia.
Kitu gani hicho? Mbona sijakumanyira kabisa yani?
Nimeota nipo katikati ya pole na kimbizwa. Cha kushangaza, nimeamka asubuhi miguu yangu ni michafu. Halafu zile nguo ambazo nimeota kipindi nakimbizwa ndo niko nazo sasa hivi hapa. Wakati jana mimi nalala sijavaa hizi nguo.
Acha ushenyenta. Huo unaoleta wewe ni ushenyenta. Kila siku mimi nakupangilia mazingira 1 2 3. Unakuwa mkaidi. Pigo unazoleta ni kwamba unaleta ndombolo mandombolo kwa. Kila siku mimi nakwambia chukua mikoba. Unafeli wapi? Chukua mikoba tule kuku. Yaani wewe ukichukua mikoba, yani ni mwendo wa kila siku kula kuku. Unafeli wapi sasa?
Yaani ulitakuwa upande wangu.
Mimi sipo upande wako hata kidogo. Mimi nipo upande wa kuku. Yaani ukikubali mikoba, mimi nitakuwa rafiki yako. Maana unga ndani upo kibao, mchawi kuku tu ndugu yangu. Unakwama wapi? Hata sielewi ndugu yangu unakwama wapi sijui. Jiongeze.
Kiukweli nachoka. Tena nachoka sana. Yaani wewe tokea jana haupo nyumbani. Hii hali inanichosha. Twende huko.
Mchumba, haya matatizo umeyatoa wapi?
Kwa hiyo mdogo wangu amekuwa matatizo.
Haya ni matatizo mchumba. Mbona kwenye familia yenu kuna wakubwa kibao tu huko? Kwa nini unakupea majukumu kama haya sasa?
Naona leo umekuja kunitukana na kunifezesha.
Yaani sikuja hapa kukufezesha, ila nipo kwenye kukutetea wewe. Wewe mwenye bado unastahili kabisa kuweza kulelewa. Alafu anakupa mtu mle kama huyu rafiki yangu. Si matatizo haya mchumba wangu. Baridi. Tuachane na hayo kabisa kwa sababu sitakiwi mimi kuingilia kwenye familia yenu. Nimekuja mifupa mitupu mpenzi. Yaani walimende mboga funza. Kwa hiyo zingatia, ni kama mishale ya saa sita sita naenda kukate kuchezesha mazingira yani. Yaani ile ndunda na kutumia hata shilingi 10 kimoja. Alafu kila kitu kinakuwa baridi au vipi? Niache.
Fanya ufanyavyo, tunahitaji sadaka yetu, tunahitaji sadaka yetu, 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 sadaka yetu.
Mkoba? We mtu wa wapi? Katika ulimwengu wa sasa mkoba ndo kila kitu. Mkoba ni utajiri.
Sikia Kipe nikwambie. Yaani sio kwamba mimi nafeli kwenye masuala ya mkoba. Isipokuwa ule mkoba umemkubali mdogo wangu, Chali, dogo janja. Yule ndo analeta disturbance, yani mazingira na kuwa sio ngaa. Kila nikimshauri chukua mikoba hiyo tufanye mazingira kila siku tule kuku anambwela. Sasa mimi nafanyaje?
Wewe nakuona una akili. Wewe akili una. Unashindwaje? Yaani unashindwa kuchukua. Wewe kana timing. Mtoto wa mjini wewe. Unafeli wapi? Wewe unaishi, angalia unavyoishi. Eh? Wewe maisha yako unaoishi ni sawa?
Tatizo yake yale masuala ya kimizimu. Mimi sio kwamba nashindwa kuchukua, ila mizimu ndio imemtaka yeye, sio mimi. Au unafanyaje hapo? Hebu nipe akili.
Ninachokushauri ni rafiki yangu. Sijui unanielewa? Muangalie. Mvizie. Ukikutana nao live, kamata, hiba. Wewe ukiwa mganga hata ukipandisha, mimi sina kwa tafasiri. Wewe unaona hivi? Unaniona hivi jinsi nilivyo?
Ndio.
Unanidharau.
Sikudharau.
Sasa mimi nimetembea nchi nyingi. Kapandisha siku Kinyamkela naruka naye, kaja Mchina, sijui Masai, Makonde. Lugha gani? Unafeli wapi? Unajua mimi nakucheka kwa upumbavu wako. Waganga wote wa mjini anapandisha, anatafasiri kwa ndio wa kweli.
Hapo nimekupata hapo. Na ndio maana kuna yule mzee wa nyuma aliyopita alikopo anaitwa Manyaunyau yule. Alikopo nyuma na watu kibao. Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Ushajua kwamba mkoba ukitoa hapo utaupeleka wapi?
Kweli.
Nyoko, sikiliza sasa. Ule mkoba ukiuchukua, ukinikabidhi mimi na upeleka ndani geto. Nakwambia hivi nisikilize. Yaani usione mimi nakuangalia hivi ukaona kwamba huyu sijui ananiangalia bwana anatabasamu ananipeleka kenge. Ule mkoba mijini atakikufukuta itenda wapi? Mimi mbona tunajua mimi mfuta ndumu. Hayawezi kuondoka.
Nitafanya hivyo hivyo ulivyonielekeza wewe. Yaani dakika 0 tunaenda kuchukua ule mkoba ule.
Eni maisha yetu mimi na wewe yapo kwenye mkoba huu.
Yapo kwenye mkoba. Tutakula kuku kuanzia asubuhi, mchana mpaka asubuhi.
Kazi yako tamaa tu afu unafeli.
Kausha.
Katika marafiki zangu wote ninawakubali, yaani wewe ni namba moja. Wewe rafiki yangu ni namba moja kabisa. Niamini. Move. Kula lake. Yaani leo kitu ulichokifanya leo. Chukua kiweke hapa. Leo umefanya kitu kizuri sana. Ndio unatakiwa uwe na akili. Hizi ndo akili zenyewe hizi. Yaani ukisikia akili ndo hizi. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Ninachotakiwa kukifanya hapa ni kupitia vile vitu vyote nijue maepe akija kichwani kwako anaongea kitu gani, mimi namwagika. Mchina kapanda kwenye kichwa anaongea kitu gani, namwagika. Majini yote yanopanda hapo, iwe Masai sijui nani sijui nani, yoyote yule, hadi Kijerumani tunakizungumza hapa.
Oh. Yaani mimi niko fresh kabisa yani. Na ndio maana nimepambana kwa udi na uvumba kuhakikisha mpaka huo mkoba na uiba na nauleta hapa. Lengo na mazumuni ni kwamba nataka tuwe waganga wakubwa. Yaani kama ikiwezekana East Africa Mashariki na Kati yote iwe inakuja hapa. Yaani tuwe waganga wenye principle kubwa, ikiwezekana mpaka wale vigogo wote kama akina Kikwete, wakina Mama Samia, wakina Mohamed wa Zanzibar, wao wanakuja hapa tunawatibia.
Nisikilize, uganga huu ni uganga wa kisasa. Ili tupate hela na tuwe wa kisasa. Sijui unanielewa?
Nakumanya.
Komedi nyingi, mbwembwe nyingi, yani kila kitu kinaenda sawa.
Sawa.
Wewe unataka kununua nini?
Mimi nataka nimiliki mandinga.
Mandinga.
Yaani kama ikiwezekana ni one time moja tunaenda kurelax hata Durban Natali. Yaani hivyo na wale wazuri wale tunakula kashumpe pepe fresh.
Umeona tamaa ulizozipata? Tuombe dua sasa.
Amina rabbil alamin ajaliwe.
Sasa nisikilize.
Ya.
Nisikilize kwa makini. Kuna kitu nitakiwa nikuelekeze.
Haina shida.
Sijui unanielewa?
Haina shida.
Na usiwe mtu wa pepleche pepleche. Tantalila ile, achana nayo.
Hata tajira ta.
Mwa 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 nya. Achana nayo.
Haina shida.
Sijui umeelewa? Wewe si mtoto wa kiume. Maana unaweza ukaona ndevu kumbe mtoto wa kike.
Mimi sasa mtoto wa kiume na ndevu. Twende.
Njoo nikwambie kitu.
Kinsha, mdogo wako,
Kama kazi ndogo tuliokupa umeshindwa, kubwa utaweza?
lakini mimi nilimuua. Nilimuua kwa mikono yangu wakati naenda kutoa taarifa kwao. Nashangaa nikamuona. Nilimuua mimi.
Inawezekanaje? Eh? Mtu ambaye umemuua afa akashindwa kufa, wewe hujamuua.
Nilikuwa naiomba nafasi ya mwisho na kuhakikishia nitamuua.
Nitamuua tena nitamfukia.
Na ukishindwa kuitumia nafasi ya mwisho, basi sisi tutatumia nafasi ya mwisho kwako. Hatuna muda wa kupoteza.
Sawa.
Chindambitata, chindambitata, chindambitata. Unaweza ukaenda. Binimbi,
Lile jambo uliloniagiza nakaribia kulimaliza. Tafadhali naomba niongezee muda kidogo.
kwa nini umeshindwa kufanya kazi yangu kwa wakati?
Endapo utaniongezea muda, nitalikamilisha kwa wakati.
Umeanza kuwa na hisia naye?
Hapana mkuu.
Nakupa siku mbili. Kazi yangu ndio kaikamilishe.
Mkoba, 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 mkoba.
Umependeza sana leo, hususan ulivyonyoa.
Asante.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa katika pilika za kutafuta. Abinimbi, nilikuwa nafikiri kwanza urudi nyumbani. Mimi siwezi kuishi na mtu ambaye sipajui kwao. Na kila nikiomba nafasi ya mimi kujua kwenu inakuwa ni tatizo. Siwezi. Kwa hiyo ni bora wewe urudi nyumbani mpaka utakaporuhusu mimi kupajua kwenu.
Butua, una uhakika unataka kupajua kwetu?
Hilo swali jibu lake unalo.
Muda ukifika utapajua.
Msumari huo umetoka. Kama la kera semeni. Leo DJ nani? Cash. Let's go. Hello. Hello. Mkoba uko wapi? Hello.
Sasa ba mdogo umeniambia nije hapa kijiweni toka asubuhi hadi sasa hivi kweli? Hapa napiga tu story na mafenesi tu, sasa nategemea nini ndugu yangu?
Nyelele jeshi la baba. Kushoto, kulia. Nyelele jeshi la baba.
Kushoto, kulia,
Ngoja kwanza nakupigia.
mbele. John Lambo. Target. Mbona ufi?
Siwezi kufa, sasa nitakufaje?
Kamanda. Bo. Lepa. Okay.
Ah, basi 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 inatosha.
Kama nakukera sema.
Au ni kweli mwanangu?
Kama nakuboa sema.
Au ni boy familia?
Leo DJ nani?
Leo DJ Zombie.
Shikilia kelele. Kamata. Mkoba, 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 mkoba.
Umeshaanza kumpenda, si ndio?
Nipo kwa ajili yenu mkuu. Siwezi kupindisha maagizo.
Ila tambua kila unachokifanya mkuu anakijua. Fanya kazi, urudi nyumbani.
Sawa.
Akipe, mbona unataka kunichanganya kicha wangu? Ah, usitake kunivuruga akili ndugu yangu. Mimi nina akili timamu na ndio maana huo mkoba nikakuletea wewe. Kwa sababu wewe umenishawishi mimi mazingira yatakuja kuangaa na sio pashkuna. Ah, mimi sikuelewi bwana, mimi sikuelewi, usiniambie mambo kama hayo. Usiniletee pigo kama hizo kabisa mwanangu. Mimi nina uhakika 100% kwamba ule mzigo, ule mkoba uliuingiza ndichi. Umeuingiza ndichi, unataka kunitapeli? Unataka kunitapeli? Ah, hamna kitu kama hicho, sikubali. Sikiliza, ule mkoba ni wa enzi na enzi. Tokea mababu na babu zake walikopoa nao ule mkoba. Mimi nimeuchukua kwa sababu nikataa tu. Na nilikuwa nataka nichukue mradi tupige hela. Ah, mimi sikubali. Ah, Kipe tutaonana baba, tutaonana baba. Vipi?
Vipi kuhusu nini? Mimi nakupigia muda mrefu kumbe umekaa hapo unatumika.
Natumika? Embo acha mambo yako bwana wewe, vipi wewe? Nilikuwa naongea na Kipe kwa sababu ananiforget. Yaani akili mpaka sasa hivi isha forget, imeforget tena kichwa wangu.
Hivi ndugu yako ashapitia ujeshi?
Ndugu yangu.
Au kitengo chochote yani cha askari?
Ndugu yangu gani?
Kwani una ndugu gani?
Ndugu yangu gani unamzungumzia Mudi?
Ndio huyo huyo Mudi nayesemea mimi. Kashika mti. Anajifanya anaona kama hii ni bunduki. Sasa nikajiuliza hii ni bunduki gani wakati ni mti? Mara sijakaa huko na lile kaingia mfukoni, kachukua bomu pap, kang'ata. Nikasema ehe, ndio yale akina Chuck Norris. Kanirushia. Nikawa sina budi kabidi mimi nilale chini. Kwa hiyo mtu ananiambia sniper, nyanyuka juu, na mimi nikanyanyuka. Sniper mara hili mtu anaondoka anaimba mkoba, mkoba, mkoba. Sasa nikajiuliza ili biti kalichonga nani?
Ndugu yangu Mudi.
Wanadamu mnadharau sana. Tukiwaelekeza mfanye hili, mnafanya lingine.
Unajua mnanishangaza sana. Kila mnachohitaji mimi kufanya nafanya kwa ajili ya kiti. Shida iko wapi?
Mwanadamu wewe ni kiburi sana. Tukifanya sisi kinachotakiwa kufanyika, utajuta sana.
Mimi siogopi chochote. Yaani siogopi chochote. Na zaidi na zaidi nyinyi fanyeni chochote ambacho mnahisi nyinyi mnaweza kukifanya kwangu. Fanyeni tu.
Una hamu ni kuchambe, nikikuchamba utalia.
Ah, tulia. Shida nini ndugu yangu?
Shoot
Mudi, umepata nini? Mbona sikuelewi?
target, tamba pande zako, pande zangu hautambi.
Kashakuwa chizi. Na huko anaenda wapi?
Sikiza ndugu yangu. Tumeshafika. Mimi nilikuwa nimekaa pale, afu ndugu alikuwa amesimama hapa niliposimama mimi. Sasa alipoenda mimi sijui. Alafu pia ananichanganya, either ka request farasi au ka request bolt. Kani anapepea kama upepo.
Hebu usiniletee Mr. Bansi ujue. Ujue ile familia ujue. Ile damu ujue. Yuko wapi sasa pale?
Mimi ndo nakwambia kweli, sasa mimi nitajua ameenda wapi sasa ndio.
We, acha masiao ujue ndugu yangu.
Nipige. Nipige sasa. Kama nakwambia kweli, anipige sasa.
Hivi bro, mdogo wako amepatwa na nini?
Ndugu yangu.
Wewe mfahamu mdogo wako huyu Mudi?
Mudi.
Yaani ameruzi sasa hivi. Yaani kifupi kachizika.
Yuko wapi sasa?
Nimekutana naye mtaa pili hivi.
Umekutana mtapili.
Eh.
Twende.
Target, mkoba, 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 mkoba. Kama nabo wasemeni. Leo DJ nani? Shoot.
Taki. Tondoke.
Ah, baba nimechoka. Kumtafuta chizi ni sana, mimi nitakuwa chizi sasa.
Oh, mdogo wetu unaleta tekelesiso ujue. Ujue hapa nilipo nisha forget afu naona unaleta michongo ajabu nitakuja kukuharibia. Wewe ndio umenifuata na ukaniambia kabisa kwamba mdogo wako ameweuka. Afu ujue ile damu ujue. Twende tu bwana.
Mimi jukumu langu ni kukuletea taarifa wewe, sio kumtafuta. Kama kumtafuta siuende polisi.
Ona nipinga mdogo wangu, si ndio?
Wewe endelea. Msaada wangu ulipofikia panatosha.
Ujue ni namba chafu ujue unataka kuivagaa. Alafu yule mdogo wangu afu ndio umenipa taarifa ujue kwamba 1 2 3 mdogo wako kaweuka. Usije kusababisha majini akaja kupanda kichwani hapa nikaja kukufrogeti nikaja kukuharibia na wewe. Tunaenda twende.
Usinipandishie hivyo. Wewe kama unaenda nenda. Ah.
Dogo wangu ananiletea kodi mwanangu, ananipandishia kabisa kibesi. Yaani 1 2 3 hivi na hivi anaongea. Sema baridi mwanangu, haipingwe ikatoksi afu sheria lula mwanangu. Yaani dawa yako inachemka afu ngoma kinanda mwanangu. Afu uchungu ule ule unakuja kunyusha shendele yani. Yaani sio mwoga mchungu wala sio mwarobaini. Oya babu, utakuja kuisoma. Poa. Vipi hapo? Kwema?
Hata sio kwema. Yaani unavyoniona hapa, nimetoka kumtafuta mdogo wangu. Tangu asubuhi sijamuona.
Au itakuwa ameenda kule kwa bibi yake?
Nimetoka hata kwa bibi yake kumtafuta hayupo. Yaani ninavyokuambia nimemtafuta kila mahali hayupo. Yaani jua hayupo. Yaani hapa niliko nimechanganyikiwa hata sielewi.
Inakuwaje sasa? Yaani sikufichi mama mto. Yaani huko nilipotoka huko nimehaa kishenzi. Hatima mwisho kwamba nikasema kwamba labda nije mtaa kwenu huku, nije kukufuateni nikuulize kwamba utakuwa umemuona ndugu yangu. Nimezipata kolu kwamba mdogo wangu Mudi kadata. Amechizika kabisa yani kachizika kweli kweli. Na taarifa hizo sio kwamba kanipa mtu mmoja, hapana. Mara kwanza alikuwa kanipa Kilikuu, yule janki, yule digidigi mtu fulani mfupi. Nikawa nachukulia kwamba watu wafupi akili zao ndogo. Mwisho wake kaja kunipa yule bana boy yule. Yaani yule ndo kaja kunithibitishia kila kitu kwamba mdogo wako 1 2 3. Hapa nilipo nimehaa mpaka nimedata.
Nimesikia vibaya nini?
Hiyo true. Hiyo true kabisa lokupa yenyewe kabisa naturally. Sijapendisha hata kidogo. Mdogo wangu Mudi kadata, kachizika.
Pole sana bebe. Shemeji yangu huyu huyu ninayemjua.
Huyo huyo.
Pole sana mpenzi. Ila acha nimalize jukumu langu la kumtafuta mdogo wangu. Afu then nitarudi kumtafuta shemeji yangu.
Yaani kama ndo zile fuse za kwenye gari zishachomoka 7, sio moja. Sema nini? Haipingwi alafu ikatoksi. Alafu sheria lula. Mimi yule ndugu yangu damu nitamtafuta popote pale mpaka nitampata. Yaani hapa nilipo nilikuwa natamani kweli kukusaidia mama mto. Lakini kutoka na mazingira sasa hivi tayari ashakuwa pashiao pashikuna. Wewe acha kwanza mwenyewe nianze kupambana na ile janga ili mpaka nifanikishe. Alafu nikifanikisha popote pale nitakufuata na kila kitu kitakuwa shebele. Au vipi? Tugawane majukumu sasa. Huku unapokwenda wewe, ukibatika tu kumuona mdogo wangu, wewe ni kolo. Alafu mimi nitasangai kitaa chote hichi, nitapita Guantanamo, Pentagoni kule mpaka kule kwa watoto wa boda boda. Nikimwona tu mdogo wako na kustendia namleta mpaka ndichi, au vipi? Fanya hivyo sasa. Nakutegemea. Sema ikatoksi basi. Ikatoksi ikatai sheria lula malizia. Shebele. Nka baridi basi.
Mkoba, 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 yeah, hey, salute, hey, hey, hip, hep, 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 salute. 45 kikosi, 32 namba, jeshi, wivu, wivu, mama, wivu, wivu, jeshi. 45 namba, 32 chekelea maovu, 26, oi, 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 jeshi, jeshi, jeshi. Mkoba, mkoba.
Yaani wewe unanifanya nijute sana kuishi na wewe. Yaani mimi nakupenda sana mdogo wangu. Nafanya kila kitu kadri ya uwezo wangu. Lakini wewe unanitesa. Kwa nini?
Nitajua mjui.
Hivi mbona ni nje ya makubaliano? Eh? Mbona hamkuniambia hivi toka mwanzo? Kweli nilihitaji utajiri, lakini hatukukubaliana hivi. Yaani niwe na nyumba nzuri alafu nilale chini. Nilale katika chumba ambacho asistahili mtu kulala. Siwezi. Na mbona hamkuniambia kama kuna sadaka ya mtu? Alafu mlemavu. Mimi siwezi kuwa mlemavu. Siwezi kuwa mlemavu mimi. Nimuue amenikosea nini? Kwa nini hamkuniambia hivi toka mwanzo? Mngeniambia toka mwanzo ningeacha.
Ah, Butua. Mara ya kwanza ulionekana kijana fulani hivi ambaye kweli una dhamira ya kuwa tajiri, kwa sababu utajiri unahitaji roho mbaya, unahitaji kujisacrifice kwenye kila kitu.
Nisikilize kwa makini. Mimi naongozwa na Mungu. Haijalishi yote yaliyotokea. Siwezi kufanya hiko ambacho mnataka mimi nifanye. Siwezi.
Ukihitaji kuvua samaki lazima utatumia chambo, lakini ukifanikiwa kumvua yule samaki na ukatoa ndoano yako, uhitaji tena chambo kwa ajili ya kumvua huyu samaki. Nataka nikwambie kitu, hiyo nadhiri uliyoweka katika himaya yetu sio rahisi kama unavyodhani. Umeshaweka nadhiri, inatakiwa ufuate nadhiri uliyoweka na uitii. Butua, usisahau kwamba kuna mwanamke unampenda sana.
Na roho mbaya sana, mnanichukia mimi. Roho mbaya haijengi, ubomoa kila kitu. Roho mbaya haijengi, upigana kila kitu, hamtofanikiwa.
Tulia! Hamtofanikiwa, hamtofanikiwa, hajafanikiwa nani?
Ah. Kipe vipi kicha wangu?
Anazingua ndugu yako anazingua. Ah.
Kwa Kipe tutaharibiana sasa hivi. Ujue mimi damu yangu ujue. Sasa unamkolomi aje sasa kama hivyo? Mwache kwanza bwana atulie, vipi wewe? Hebu achana na dogo janja. Labda mimi naomba nikuulize swali moja. Mkoba uliuacha wapi?
Yaani hayo maswali sio ya kuniuliza mimi. Mimi natakiwa nikuulize wewe, huo mkoba umeutoa wapi?
Unajua Kipe, mimi nakuheshimu sana kichau wangu. Alafu nategemea kabisa kwamba wewe ndio utakayeweza kunionyesha njia ili mradi tuweze kupata mafanikio. Mkoba mimi nimehangaika tayari nimeshaupata hapa au vipi? Na ndugu yangu kashachizika. Kwa hiyo sasa hivi inabidi ufanye makarate ili mradi ndugu yangu apone.
Wewe fikiri kuna makarate gani hapa? Wewe makarate unataka wewe makarate gani? Hebu nielekeze.
Mimi ninachokihitaji hapa, tumtibie kwanza mdogo wangu. Alafu hapo baadaye ndo tunakuja kufanya mambo mengine.
Wewe nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Umeona huo mkoba huo? Huo wewe hata kwa nini huwezi kupandisha. Siku zote mganga yoyote ana mwalimu. Mimi nilikueleza kwamba uibe huu mkoba ulete kwangu, kuna mtu mimi nimemwandaa, ambaye huyo mtu wewe ndo atakufundisha wewe jinsi gani ya kuutumia huu mkoba. Lakini usije ukajidanganya umechukua mkoba umeweka ndani utapandisha. Tumia akili. Mimi mwenyewe mweupe kama karatasi. Wewe kwenye maisha yako ushawahi kumsikia nani, sijui kuna Mchina anapandisha? Wewe jina la Kichina linatoka wapi? Mjerumani anatoka wapi? Sema wewe kwa sababu ya tamaa zako. Wewe una tamaa, unataka kula kuku, unataka kutembea vizuri, sio unataka kufanya hivi. Kweli vingefanikiwa. Ila katika kufanikiwa kwenyewe lazima uwe na mwalimu. Mwalimu ndo atakuelekeza hiyo mikoba, sasa ndio itakupa wewe njia. Kama itakuotesha kwamba wewe ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi nini, lakini wakati huo ushaelekezwa na mwalimu, ushafundishwa na mwalimu. Yaani walimu, usifikiri walimu hapo darasani tu. Sehemu yoyote kuna walimu.
Mkoba, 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 mkoba. Ondokeni. Mwalimu Hisabati anakuja.
Mimi nilivyoongea kuhusu hilo swala.
Ndio. Niko naye. Sawa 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 sawa.
Kwa nini hakunipa taarifa mapema mpaka hili jambo limefikia hapa?
Mamdogo. Hata mimi mwenyewe hali imejitokeza tu. Yaani sijui chochote kile. Hata mimi nimeshtushwa sana na taarifa za mabadiliko yake. Sasa sijui tunafanyaje mradi kuweza kunusuru uhai wake.
Hemu nipe mkoba. Kila kitu kipo.
Yeah.
Wakulu, nawaagizia Naomba yuno mwana mkamhoneze kuanzia diero. Ahone kine chilalo kwa kutumia uno mkoba wa familia. Wakulu, na waomba yuno mwana akahone kuanzia diero kwa kumkabidhi uno mkoba wa familia. Na waomba wakulu.
Bishamuvo yananegandaganda kalandizi kasawa alitupa maganda.
Wakulu, wakulu, kulume na kumoso, nawaagizia, nawaomba, nawaomba wakulu. Yuno mwana kuanzia diero ahone chilalu chino. Yuno mwana kuanzia diero neka kuna masharti yose akosee kono mono mkoba. Naomba kuanzia diero ahone.
Wivu, wivu mama, wivu, wivu, wivu
Wakulu, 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 mizimu yose ya familia. Nagamba no mwana kuanzia diero ahone chine chilalu. Yuno mwana kuanzia diero zine zisigizika fungulu watu hano yuno mwana ajende. Wakulu, chamkabidhi uno mzigo. Chamkabidhi uno mfuko wa familia. Kuanzia diero uno mwana ajende, uno mwana amanyize shughuli zake zose no mfuko na udamanyize ndima.
Sia wa miparo, sia, sia wakufa. Tubariki wakina sisi, tunachofanya vingine hatupendi.
Hivi hamkutoa chochote humu kwenye mkoba?
Mamdogo, hakuna kitu chochote kilichokuwa kimetoka kwenye huo mkoba. Na mimi ndio nilikuwa kipaumbele na ulinda huo mkoba mwamwi. Hakuna mshamba yoyote yule ambaye alikuwa ameweza kugusa huo mkoba.
Hapana. Kwa nini mkoba haufanyi kazi?
Tubariki wakina sisi, tunachofanya vingine hatupendi.
Kuna kitu kikubwa sana hakipo kwenye mkoba. Ndio maana kila tunachokifanya hakifanyi kazi. Haukuwa makini na huu mkoba.
Mdogo, subiri. Naomba nikuulize kitu. Ule mkoba aliuleta nani pale nyumbani kwenu?
Aleta mdogo wangu.
Hakuna kitu chochote kile ambacho mmekiona?
Ninachokumbuka kuna kitu kama kimdoli hivi ndo nilichokiona. Lakini kile kimdoli kila nikitaka kukichukua anakuwa sana mkali. Yaani anaking'ang'ania. Alafu kuna muda nilikikuta kiko chini. Lakini cha ajabu nilipojaribu kukigusa kilinipiga shoti.
Mdogo wako ameelekea wapi?
Mimi ndo namtafuta.
Ha, yule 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 pale, yule pale, huyu huyu huyu, yule yule, ha ha, he, he.
Mungu ni mwema, mwana wa Mungu. Naweza kukwambia tu ndugu yangu Butua, Haujachelewa, na hakuna binadamu alishawahi kuchelewa katika kumkimbilia Mungu na kupata msaada. Na Mungu kwa upendo wake alijitoa uhai wake kuja kwa sababu ya sisi wanadamu. Ni kuombe tu kuwa na uvumilivu na subira, hayo yote yatakwisha. Wanakujaga watu wana matatizo, hata kuongea hawawezi, wamekata kauli. Sembuse wewe, Mungu anakupenda kweli. Na kabla sijafungua haya za Biblia kukusomea, ni kushauri tu, mimi nina viongozi wenzangu wa dini ambao tunashirikianaga. Kama muumini akaja na tatizo kubwa lililomsumbua, tunakaa tunaangalia tunafanya vipi na katika kumsaidia kimaombi. Nisikuache tu uondoke wakati ninafanya kuwasiliana naye kwa ajili ya kukutana kutatua tatizo lako. Huwezi kuondoka hivi hivi. Naomba nikuombee kidogo, nikuachie na baraka, hata utakapoenda tunakuwa tayari hata tumeshang'oa majani majani nje ya nyumba yako. Tafadhali piga magoti kidogo mwanangu. Mungu Baba wa mbinguni, mwanao amekuja mbele yako na kushukuru kwa sababu hukumtupa, umemwonyesha njia ya kufika pale kwenye msaada. Na kuomba msafishe na madhambi yake yote, na kile ambacho kinamsumbua basi aweze kuwa huru, na mkabidhi mwanao katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji.
Afadhali nilipokukuta. Hivi kwa nini shemeji unapenda kuzurura utafikiri mtu mzima? Wewe si mlemavu wewe? Kwa nini sasa unahangaika? Sisi tunahangaika na dadako huku na huku, tunakutafuta hatukuoni. Unaenda wapi? Acheza. Nyumbani kwetu sisi tuna mashetani kibao, kina Pankula, kina Makatani mpaka. Naomba nikuulize kitu kimoja. Kwenye ule mkoba ambao ulikuwa umeuchukua kuna kitu cha thamani kweli kweli. Kiko wapi? Njui. Mimi sitaki masiara ujue, nitakuharibu ujue. Nitakuharibu sasa hivi. Usijali kama ya kilema wala mlemavu shemeji. Nitakuharibia. Kwenye ule mkoba ule. Kwenye ule mkoba mweusi uliochukua, kule kuna kitu cha thamani. Kiko wapi? Anasema dada. Nitakuharibia shemeji. Nitakubadilishia sura sasa hivi hapa. Yaani mimi watoto wote wa Zurudebe Natali kitengo kote wananijua. Huko Pentagoni Elia kote wananijua. Siwezi Kanali Debe jeshi mimi wananijua. Nishafanya matukio kibao tu. Shemeji nitakuharibu. Kila kitu kina thamani. Alafu isitoshe kwamba mimi ndugu yangu kashachizika. Kiko wapi? Dudu. Oe, wewe sio chizi ujue. Wewe sio chizi ujue mwamu. Wewe unajitambua una akili timamu ndio maana unatembea kama hivyo. Mimi hapa kipanda hapa Kanjani Mjita Tanzania nosea. Sijui kama mwamu wangu au ndugu yangu. Nitakuharibu. Nitakuharibu kiko wapi? Mbwa wewe? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Nitakuua.
Everybody okay? Student, come, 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 come here. Yes. No, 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 no. We know.
Pole mwanangu, nina imani utapona. Ngali niko hai, nitakupambania. Subiri nikakuletee maji ya kunywa.
Mamdogo, Mudi nilimfunga kamba mimi mwenyewe kwa sababu kumtafuta ni kazi. Amewezaje kutoka sasa? Au utakuwa umemfungulia eh?
Hapana mwanangu, siwezi kumfungulia hali ya kuwa yeye ni mgonjwa na kumpata ni tabu.
Sasa yuko wapi?
Mwanangu, hamjatoa chochote kwenye mkoba, maana tukikipata mdogo wako atakuwa kapona kabisa.
Kipoje hicho kitu chenyewe?
Kimefungwa vitambaa hivi, ni misili ya mtu. Yaani ukikipata hicho mdogo wako atakuwa kapona kabisa, maana hicho ndo mkoba wenyewe.
Inabidi tukitafute.
Nashindwa kuelewa kitu kimoja. Yaani ni changamoto, yani mtu akishafahamu kama anapendwa kiasi gani basi naye inakuwa kama vile ndio fimbo ya kumchapia. Sababu kubwa nini? Kwa sababu unajua thamani yangu kwako. Moja kitu ambacho mimi sikipendi, hayo mavazi ambayo unavaa. Na kila siku ni mtu ambaye napambana na nakupigia makelele. Siyapendi unavaa.
Kama hutaki mavazi ninayovaa, naomba unioe. Sawa eh? Nioe ili hayo mavazi ninayovaa mimi wewe usiyaone. Ukishanioa mimi kila kitu kinakuwa shwari. Lakini kwa sasa hivi huwezi ukanizuia mimi nisivae mavazi yangu ambayo nayapenda. Yaani yale mavazi ninayovaa mimi ndo najiona mwepesi. Unajua mwepesi? Yaani mimi nitembee na huu mbuga, sijui ni mgunia, sijui ni kanzu, hata sielewi ni nini. Yaani nimevaa tu kwa ajili ya kukuheshimu wewe kwa sababu nakuja kuonana na wewe. Lakini bila hivyo nisingevaa mimi nguo kama hii. Yaani mimi shepu yote hii kweli? Eh? Nivae hivi, nitembee hivi. Hata shepu haionekani.
Sikupingi wala sikubishi unachokiongea, ila tafadhali naomba chonde chonde, naomba muheshimu mdogo wangu. Yaani kama unavyoniheshimu mimi, sihitaji mdogo wangu apite njia ambayo mimi napita. Hata kama atakutongoza eti kutokana na mavazi unayovaa wewe, sihitaji umkubalie. Nahisi kabisa utakuwa umenikosea heshima na pia umenivunjia kabisa heshima mimi, na sihitaji hilo swala. Utakuwa umenivunjia mimi adabu.
Mdogo wako kanitongoza mwenyewe babu, kama hindi flag. Kaniona mtoto ninaita, mwenyewe akanifuata. Mimi nilimtongoza? Mimi nilimfuata? Sikia nikwambie. Naomba 5,000.
Kumekucha. Na nilijua tu hii kitu lazima kitatokea.
Waluguru, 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 Waluguru. Siji tujunjokwe, siji tujunjokwe, siji tujunjokwe, siji tujunjokwe, siji tujunjokwe. Alifichiki, alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki meliona, alifichiki pembe la ng'ombe, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo, pembe la ng'ombe, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo, pembe la ng'ombe.
Kama na wa kwanza poleni, hautupati tajiri. Kama na waboa semeni.
Utakuniambia sasa hivi huyo Mudi ndo kafikia hali kama ile?
Sasa wewe ndio unamuona leo. Yaani huyu haya ndo maisha yake. Kama wewe unavolala na kuamka, asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula. Na huyu ndio hivyo hivyo, ndio maisha yake, zako tushamzoea.
Tumemkosa.
Sikiliza nikwambie, unapotuma hiyo 5,000 usisahau kutuma na ya kutolea. Sasa ole wako. Na masaa haya yasipite, hiyo 5,000 hiyo tayari ishaingia kwenye simu yangu. Sawa?
He. He. Majeshi mbele. He. He. Hisani yangu imenipoza mie, imenifanya nidharauliwe kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mie. Sina wema katika hii dunia, kila mabaya yananikumba mie. Ona leo sina furaha, sitaki kusimulia. Kimya. Nisikilizeni. Toto, toto. Hi, hi. Silipande kichwani, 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 malololo, malololo, baby. Upo kwenye moyo kwa ndani, kwa ndani, kwa ndani, malololo, malololo, baby. Hakuna matata, oh matata, matata, tata, tata. Hakuna matata, oh matata, matata, tata, tata.
Abinimbi. Abinimbi.
Mapenzi yangu yaweke, siyatoe asila. Mapenzi matamu, mapenzi yangu yaweke, siyatoe asila. Mapenzi matamu, mapenzi yangu yaweke, siyatoe asila. Mapenzi matamu. Kuna nini? Mume wangu, umekuja sio muda mrefu sana.
Wewe ni Abinimbi?
Ndiyo, mimi Abinimbi.
Ah, ngoja.
Mimi sio binadamu wa kawaida. Niliagizwa nije kuishi na wewe ili niweze kukuangamiza, kwa sababu ulikiuka masharti na maagano ulioingia.
Naam.
Lakini baada ya kuishi na wewe nimejikuta nashindwa kufanya hiyo kazi, kwa sababu moyo wangu umekupenda sana. Hii inanigharimu na kunisababishia maumivu makubwa sana.
Mimi ninachotaka ni kutoka katika chama chenu.
Unaweza, ila ni ngumu sana. Unapaswa kumtafuta yule mlemavu, maana ndo anaweza kukusaidia.
Kivipi yani?
Mchukue yule mlemavu kisha mpeleke kule kwa wakuu, muamuru atibue mambo yote pale, afu hapo mambo atakuwa mepesi. Ana nguvu alizopewa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana wale wakuu walikupatia agizo la kuweza kumwangamiza, maana wanazihitaji nguvu zake ili wazidishe nguvu zao. Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Mwanangu, vipi?
Hamna mama, sina shida yoyote ile.
Mbona umejikalisha huku peke yako? Shida nini?
Kuna misunderstanding kidogo imetokea hapo kati, si unajua. Kuna madogo janja machalio walikopo wanataka kuleta dharau. Kwa hiyo ndio niko na discuss hapa nifanyeje ili mradi niende nikalisolve swala hilo.
Mwanangu, niambie ukweli, maana nikitazama macho yako kuna ukweli mkubwa nauona ndani yako. Una shida gani?
Hamna bwana mama. Yaani amini nilichokuambia. Yaani nimekuambia kitu ambacho kimo, sijapindisha hata kidogo. Yote yale ambayo nilikuwa nimeweza kukuelekeza.
Acha kunidanganya, mimi ni mkubwa kwako. Niambie ukweli.
Ni kweli kwamba niliuiba mkoba. Nilifanya hivyo kwa sababu ya tamaa zangu tu mama.
Nikiwa naamini kwamba nikiwa mganga nitakuwa na uwezo wa kuagiza kuku. Nilikuwepo nataka niagize mpaka ng'ombe, na sio mmoja wala wawili. Nilikuwa naamini kwamba nikiwa mganga nitatajirika kwa haraka sana yani, na ndio maana nikawa nimeuiba mkoba.
Tena ne jamani, dada kanasiza shida mie. Ah! Na ndio maana nilikuwa nahisi kuna tatizo kubwa sana mwanangu. Kwa nini uibe mkoba? Inabidi tuende kwenye mizimu haraka iwezekanavyo.
Kwenye mizimu.
Toto, toto, ayuyu, ayuyu, toto, achuchu, toto, toto, yu, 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 toto, toto, toto.
Mizimu, mizimu ya familia chiza kwenu kuwaomba. Yudo mwane hali yake bado mbaya, chimkabizi mkoba lakini bado haisaidie chochose. Chawaomba mizimu chishindwa, chiza kwenu kuwaomba mumsaidie yudo mwana, hali yake bado haisawa. Chawaomba mizimu chiza nono mkoba hegu kuna chochose chibanike, basi chaomba mizimu mchisaidie yudo mwana ikale sawa. Bila kile kitu kupatikana haiwezi kusaidia chochote, inabidi tukakitafute, lakini la sivyo hakuna chochote tutakachokifanya.
Stahili kuishi huyu. Ameshakosea chama.
Lakini mkuu, mimi ningeona tungempa nafasi ya mwisho.
Hawezi kuifanya kazi ya chama kwa sasa, kwa sababu Abinimbi ameshaingia kimahusiano na mwanadamu. Sasa ameshaenda kinyume na makubaliano ya chama, kwa hiyo anastahili kufa.
Lakini kama utamuua Abinimbi, nitaumia sana,
Kwani unasema hivyo?
kwa sababu nampenda sana Abinimbi.
Esh. Hustle Tuesday. Hustle. Toto. Wanataka selfie. Show me. iPhone. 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 iPhone.
Mudi.
iPhone.
Hebu nimuone mwanangu.
iPhone. iPhone. Toto wangu toto.
Mwanangu. Leta nimnyonyeshe.
Toto wangu toto.
Naomba nimnyonyeshe mwanangu. Nakuomba mwanangu jamani. Hebu nimuone mjukuu wangu jamani. Jamani, hebu nimuone.
Toto. Toto wangu, toto wangu, toto wangu, toto wangu, toto, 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 toto wangu, toto wangu, toto, toto wangu, toto.
Hebu nimuone mwanangu, hebu. Hatimaye sasa mwanangu. Hapana, lazima uweke
Toto, toto. Naweza kuhesabu namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto wangu, toto, toto wangu, toto wangu, toto, toto, toto wangu, toto, toto. Ah.
Ndio, tulia, tulia, tulia.
We zombi we watakuroga. Ah, ah, ah. Saa 7 ya usiku unaniita nije kwako, na siku nzima siku sijaona simu zako.
Mizimu ya familia kwanzia diero ino mwana hone unomkobo kamilika kwa kila kintu. Naomba mizimu mumsaidie uno mwana chine chila kwanzia diero kihone uno mkobo kamilika. Nawaomba mizimu, nawaomba hegu kuna makosa yose adamanye, basi mumsame uno mwana ahone. Mizimu kulume na kumoso chawaomba kwa heshima yenu mizimu, chawaomba ino mwana ahone hegu kuna diodiose akosee muno mkoba, basi chawaomba mumsamehe ino mwana kwanzia dilo ahone. Mizimu, mizimu, mizimu ya familia nawaagiza delu jamani, kiye kidudedo mwana azize kipatikana, kila kintu kitimia muno mkoba, hegu kuna chochose awakosee, chaomba mumsamehe yuno mwana kwanzia delo chila luchino kihone. Mizimu chawaomba, chaomba hone jamani, msameheni mpaka chiza kwenu kuwatoila magoti. Chaunga ino mwana hone, chaunga mumsaidie, chaunga mumsaidie kulume na kumoso. Chawaomba mizimu, chawaomba hone.
Dogo.
Tunafanyaje mkuu kwenye hili?
Abenimbe ameshakufa. Hiyo ni moja ya sadaka. Amebaki Butua, alienda kinyume na imani yetu. Sasa kwa yeyote anayekiuka imani yetu, hamna njia nyingine zaidi ya kufa. Kwa hiyo inatakiwa afe. Hicho ni kiapo ambacho kila mtu amekula kati na.
Ukiweza ondoka, kaanze maisha mapya, wala usishiriki chochote kile. Nenda kaanze upya, katafute cha halali yako. Ukiweza ondoka, kaanze maisha mapya, wala usishiriki chochote kile. Nenda kaanze upya, katafute cha halali yako.
Billahi mina shetani rajim. Au au adi lau samadi lami alili lami oladi lami aku wali adi au adi. Nirudie tena. Mungu mkubwa, nirudie tena.
Mwanangu Mudi,
Naam mama.
unatakiwa kulisi mkoba, maana wewe ndio uliochaguliwa. Enieni kafanya makosa sana kuiba mkoba. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nipo tayari kupokea mkoba.
Sema nini dogo janja, naomba unisamehe yani. Tena unisamehe kindaki ndaki yani kutoka kwenye mtima wa moyo wako, kwa sababu mimi nimefeli. Lakini nikwambie kitu kimoja yani, kwamba ule ndo ujana yani, kwamba one time moja unakopo una haraka ya maisha, kwamba ndo nilikopo nafikiria kwamba ule mkoba nikiupata yani mwendo wa kula kuku tu, lakini kumbe sio hivyo. Mdogo wangu, naomba unisamehe, au vipi? Na nakiri kabisa yani kwamba matatizo yote yani mimi ndo msababishaji.
Sawa kaka, mimi nimekusamehe. Na nipo tayari kwa mganga. Nitafanya kila kitu chochote kile ambacho kinahusu mkoba.
Hapo shega, na huo ndo wanaume. Kaza baba.
Na ko umkoba mwakunikila ntanga handeni hegu mwanikila hano maana kuno misitu hamna.
Nachikwingilo kuno, maana ntambwe kulaha hano mpaka kaya. Nachitumie nauli nyingi mwanangu.
Ah, kaka ngona mumfundishe kizigulo no maana mwana mjini.
Ah, sana mtia tano kwanza, maana umenisamehe. Haipingwi, haikatoksi, sheria lula.
Ukiweza ondoka, kaanze maisha mapya, wala usishiriki chochote kile. Nenda kaanze upya, katafute cha halali yako.